E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena tuendelee kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Moja kati ya stori kubwa kibongo bongo, kwanza picha limeanzia kwa Mange, lakini Mange amelianzisha baada ya Zuchu kusambaa kwa video yake ambayo ametupa dongo kwa bidada Rita ambaye wengi tunamfahamu. Mwezi mmoja uliopita kuna video ambazo zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kwamba alikuwa ni mpenzi wa Diamond. Lakini licha ya hivyo bado Rita akaelezea kwamba kwa sasa hayupo kwenye mahusiano na Simba, lakini kwenye mkeka wake aliandika vitu vingi sana kama vile Simba kushindwa kumlipia kodi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye video ambayo imesambaa ni bidada Zuchu ambaye ameonekana moja kwa moja akitupa kidongo kwa Rita. Sasa Mange kwa kulianzisha kwanza akaposti picha ya Rita, lakini pia akamtagi na kuandika hapa vitu kadhaa kwamba Rita asikae kinyonge na amjibu Zuchu. Na kweli Rita kupitia Insta story yake kwenye akaunti yake ya Instagram akamjibu Zuchu. And then Mange karudi tena na kuandika mkeka mwingine. Hawa bifu lao limezidi kuwa kubwa kila siku, lakini pia bado watu wanasema kwamba Rita na Diamond bado hawajaachana. Sasa kitu ambacho Mange alikiandika hapa, kabla tujaangalia majibu gani ambayo Rita aliandika, lakini pia Mange kaandika kitu gani tena baada ya bidada Rita kumjibu Zuchu. Moja kwa moja kwenye posti hii ya kwanza, Mange baada ya kuposti picha alianza kwanza kwa kumtagi hapa Rita, and then akaandika, sasa usikae kinyonge, wakanga sumu tunakutegemea, usikubali unachambwaje na mtu sura nzito kama uji wa ulezi. Mi mwenyewe tako nimemzidi kuanzia utosini mpaka unyayo hakupati, hana alichokuzidi zaidi ya hela. And then kwenye mabano hapa Mange akaandika kwamba ila hela ndo everything. Sasa sijui tunafanyaje hapo, ila usikubali Mwayego. And then Mange hapa kaandika tena kwamba anakuchamba umenyimwa kodi, katika kunyimwa kodi na kukimbiwa siku ya mahali bora kitu gani? So hapo ukiangalia kwenye hiki ambacho amekiandika Mange anasema kwamba amekuchamba kwamba umenyimwa kodi. Sasa katika kunyimwa kodi na kukimbiwa siku ya mahari bora kipi? So inavyoonekana ni kwamba Zuchu alikimbiwa siku ya kutolewa mahali. And then tena Mange hapa kaandika kwamba na nyie polisi wa Mbweni mkitulize, mbona King'ang'a hamumuiti polisi kwa uchokozi? Mwacheni Rita achangamshe Instagram. Kama nakumbuka ni kwamba Zuchu baada ya zile videos kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inasadikika kwamba alimfungulia kesi Rita huko Mbweni, au sio? Sasa Mange hapa anasema kwamba polisi wa Mbweni inakuwaje, mbona King'ang'a hawamwiti polisi kwa uchokozi ambao anaufanya kwa Rita? And then baada ya kuandika hivyo akaandika tena hapa Mange kwamba ila King'ang'a unavyojitoa ufahamu utasema sio yule aliyekimbiwa siku ya mahari akajitupa chini puu. Habari kamili ipo kwenye app na kwenye subscription. Mtu na mamake wameshona vijora kisa kuchamba Saidi Chiki. Aibu. Sijawahi ona mama zero brain kama Khadija Kopa ise. Wengine mama zetu walipokuwa hai hata kuongea nao kuhusu mabwana zetu ilikuwa ni shida, ila hawa eti mama anamsaidia mwanae kupigania bwana, ni maajabu. Then akamalizia hapa kuandika kwamba Rita usikubali, tunakutegemea, jibu mapigo, hasira za kutoolewa Ramadhani aje akumalizie wewe mrembo wetu wa taifa, usikubali. Then hapa wanazengo kibao wakaachia komenti zao ni nyingi sana. Lakini baada ya posti hiyo, kama nilivyokuambia, Rita ni kama alimsikiliza Mange. So kupitia akaunti yake ya IG upande wa Insta story akaandika hapa maelezo marefu kinoma akimjibu Zuchu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mange pia amekuja tena hapa kuandika baada ya Rita kuandika mkeka mkubwa kama huu akimjibu Zuchu. Sasa moja kwa moja kitu ambacho Rita amekifanya kupitia IG upande wa Insta story, kwanza ameanza hapa kuandika kwamba nasikia Bibi Kitufe na mwanae shangazi King'ang'a aka muhongaji wanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji hapa, then kuna emoji hapa kaweka. Then ameandika kwamba naona limekukaa kooni hilo swala la kodi, nikupe umbea, ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kakaako bado akikuomba msamaha utamsamehe, hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe si mwenda wazimu, unajiona una akili. Then akaandika hapa kwamba noted you need a therapist, mwanasaikolojia. This is a serious, very serious, hauko sawa kichwani. Mchafu wa dunia, hujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume hadi kitanda kimekushinda. Then hapa akaandika huyo, then katia hapa emoji moja ya kucheka, and then akaandika kwamba jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima ikakosa akili. So kitu ambacho alianza hapa kukiandika Rita, ameandika hapa kwamba Khadija Kopa pamoja na Zuchu wameungana, au sio, kumchamba yeye lakini akaendelea hapa kuandika tena akasema kwamba bwana unayetamba naye ila kumtuliza ndo huwezi na hutoweza maisha yako yote, hata ungane na bikitufe wako na hata uzikili uchi utaishia kujiliwaza na misamaha ya bule. Uzuri bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi, na usumbufu uache, simu za usiku usolala unenepe, kujifanya unajua sana, mahaba ya kupiga piga simu kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo. So ukiangalia hapa ni kwamba bado design kama Simba na Rita bado anakutana, na Rita amekuwa akiona king'ang'a akizidi kupiga simu usiku. Nzeni hapa ameandika tena kwamba alikuwa ananiambia kwamba nimkatie simu kwa sababu anajua akirudi kwako anaomba ombi moja tu, dada chupi ishaloa, ushasamee Bwana Yesu. Nzen akaweka hapa vimoji vingi sana vya kucheka, alafu chini akaandika Bwana Yesu, jina lako jipya ni Bwana Yesu, msamee zambi za watu. Enzeni akaandika hapa kwamba usiongee sana, mimi na wewe nani kidode, mi nimemkataa Bwana, anakopa sana japo nimezikwangua vepe, wewe umepauka mpaka kope, watu tunakuchora mafumbo mengi kitandani zilo. Au nikwambie ulivyokuwa ananiambia umepona kwanza kujikuna. Huu muda wa kuimba taarabu ungechukua wakufunzi wa kufunza jinsi ya kumfanya bwana akuheshimu kabla ya kumfanya asitoke nje, maana ni mtihani kidogo, au sio? Design kama siri fulani hivi za kitandani zimeanza kuvujishwa kwamba kitandani Zuchu ni zilo. So hapa ameandika vitu vingi sana. Nzeni akaandika hapa kwamba tulia tukusitiri, tunayoyajua mengi, tukikwambia unazikwa leo leo, au nimrudishe nimbebe na mimba tukupe mtoto ulee, maana ndo kipaji ulichopewa. Mi sio levo zako, ulichonishinda ni kuimba tu, huniwezi uzuri, huniwezi akili, huniwezi utamu, chezea kwingine sio kwangu. Mi ndoa nilikataa, naipata sijaitaka tu, sawa kipulizo. And then akamaliza hapo kuandika kwamba mwishoni amemalizia hapa kwamba Zuchu atulie, yani atulie, hamwezi kwa akili, kwa utamu na kila kitu. Alafu akamwambia kwamba chezea kwingine sio kwangu. And then akasema kwamba mi ndoa nikiitaka naipata, sijaitaka tu sawa kipulizo, kwamba akitaka ndoa muda wowote anaipata. So Mange design kama alikuwa amelala. So baada ya kuamka amekutana hapa na hizi chati ambazo Rita ameziweka kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story. So Mange kitu ambacho amekifanya hapa, ameanza tena kwa kumtagi Rita. And then akaandika hapa, kwanza amemuita Rita mara tatu. Ameandika hapa kwamba Rita, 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 nimekuita mara tatu. And then akasema kwamba Watanzania tuna zawadi yako, umejua kutupa raha wakaanga sumu. Alizani wewe ni Alia bicha upole, umejua kumsuuza. Aisee, we ni kiboko. Nzeni hapa Mange akaweka viimoji fulani kama vya kumwaga machozi, yani amefurahia mpaka amelia. Au nzeni hapa chini akaandika kwamba hapo kwa kumuita malkia wa kusamehe ndo nimechoka kabisa, maana imenikumbusha ishu yake na best friend wake watokea wanasoma India, na baadaye meneja wake Doris undugu na meneja kwisha, sababu Doris alikuwa anatembea na Dai mpaka akambebea Mimba. Enzeni hapa kwenye mabano akaandika kwamba habari iko kwenye Mange Kimambi app tokea mwaka juzi. Enzeni akasema kwamba bibie kuja kujua Doris anamzunguka kumtoa umeneja, ila mahaba kwa bwana yako pale pale. King'ang'a ni mwenda wazimu kweli. Imagine mwanaume anakula your best friend ila bado uko tu. Walikuwa wanaenda mikoani kwenye festival zao. Allegri usiku Dai anamtoroka King'ang'a chumbani, anasema anaenda ku hang out chumbani kwa kina Baba Levo, kumbe yuko chumbani kwa Doris, wanasagamuana. Kina Baba Levo na wao wanajiita baba. Alikuwa anacheza na karata usiku mzima. King'ang'a kaja kushtuka best friend wake na Dai mahaba amenoga mpaka mbegu imekatikia kwa ndani, wakaanza kumtishia Doris atoe mimba. Yani King'ang'a cannot even have a best friend sababu Dai atapita naye, so anashindwa kuwa na rafiki kabisa. Enzeni hapa akaandika kwamba Yete akamwambia anapendwa, that woman can't even bring around any females mbele ya Diamond, kwamba hawezi kuleta wanawake wengine kama marafiki karibu na Diamond. Yani Rita kapiga mule mule, yani demu akiombwa msamaha anahisi anapendwa. Ishu ya Doris ikafanya mpaka kina Angel Nyigu akafukuzwa kazi, kisa waliendelea kuwa karibu na Doris baada ya Doris kubeba mimba ya Dai. Walienda kwenye party kwa Doris, King'ang'a akaona picha ndo akafukuzwa Wasafi. Imagine anaharibu career za watu kisa uhuni wa bwana wake. Yani King'ang'a will hate the entire world, ila sio Dai. Yeye atamsamehe, sio mzima kweli yule. Enzeni hapa Mange akaandika kwamba I think somo la leo limeeleweka. Usijibishane na mwanamke aliyelala na bwana wako, maana hujui alikuwa anamwambia nini. Haya, leo tumejua bibie ni mchafu mpaka basi kutwa kujikuna chini, anachojua yeye ni kupika chapati na kachori na urojo. Na hii ya uchafu kina Esma wanasemaga kila siku, wanakutaga vichupi vina ukoko. Na hiyo ya kupiga simu ni kweli, anasumbuaga mno usiku Dai akiwa akapumzika na wanaojua mambo kitandani. Atapiga simu usiku mzima, asubuhi anamwambia sorry, huyo kesha sahau kila kilichotokea. So wananzengo pia hapa kwenye posti hii ya Mange wameachia komenti zao nyingi sana. Tupitie hapa baadhi ya comment, lakini pia nawe una nafasi ya kushare na sisi maoni yako. Bifu design kama limezidi kuwa kubwa. Moja kati ya watu ambao wamecomment hapa kwa Mange ni Cox dawa yao, yamesema kwamba da washamtibua Mange vuzi. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba hapo huyo Rita ana makasiriko tu, hana lolote. Angekuwa anapendwa asingejilazimisha kunyimwa kodi, na angekuwa mtamu Chibu asingemwacha. Aendelee kujipa moyo, wanaume hawaangalii uzuri wala sura, hawatabiriki hata kidogo. Kama kamkataa basi sidhani kama kuna haja ya kujitangaza mtandaoni. Akituliza tu asubiri mabwana wanaotaka show off, maana amemalizia hapa kuandika kwamba maana mzili ni mshu tu. Lakini pia mwingine hapa akasema mara pa Diamond kamuoa Zuchu. Zene Mange hapa kamjibu kwamba so what akimuoa ndo itabadilisha nini? Mateso yanabaki pale pale. Tatizo la wanawake wa Tanzania ndo hili, wanaonaga ndoa ni accomplishment, ndo bibie anavumilia upumbavu kisa apate ndoa. Lakini pia mwingine hapa kaandika kwamba Team Rita like hapa mpaka sasa lita 6, wengine sijaona matokeo yao. Kiufupi mechi imemalizika half time, refa kaacha filimbi getini, Team Zuchu geza hia. Ila somo kubwa, usijibizane na mwanamke aliyelala na mwanaume wako. Lakini pia mwingine hapa kasema Mange Rita anachotaka tutampa kwa sasa, aseme anataka nini. Sio vizuri kumdhalilisha mwanamke mwenzie kisa mwanaume. Wanaume tujifunze kutunza siri za wapenzi tukiwa na michepuko. So comment ni nyingi kinoma noma, lakini pia unaweza kuachana na sisi comment yako kwa story hii ambayo ni kubwa kinoma noma na imekuwa ikizidi ku make headline kwenye mitandao mingi ya kijamii. Bifu kati ya Zuchu na Rita bado linazidi kupamba moto, lakini kubwa zaidi tuone kama Zuchu atajibu jambo lolote. Lakini Zuchu ndiye mtu wa kwanza kushare video, na katika video ameweza kuimba moja kati ya mstari kuhusu kodi akimdisi Rita. So design kama mambo yamekaa hivyo, unaweza ukashare na sisi maoni yako, lakini kwa story nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na story zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.